Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Niwapende wanadamu,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Niumbie Yahweh,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Niumbie Yahweh,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Roho Mtakatifu,
Hakuna kama wewe,
Roho wake Kristo,
hakuna kama wewe,
Roho wake Baba,
hakuna kama wewe,
Roho wa uweza,
ni nani kama wewe?
Roho wake Baba.
Haleluya. Makofi na vigelegele jamani. Turudi kwenye nafasi zetu za viti. Asante sana, naona mpaka kajasho kale makuu. Kwa hiyo tutaenda kwa utaratibu, muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuwe wavumilivu. Ningeomba wenye watoto jamani wawasogeze kidogo huku madhabahuni ili kuweka nafasi. Kama mnaweza kuwasogeza nyuma kidogo, kama mnaweza kumbeba kidogo ili. Haleluya. Haleluya. Ni utaratibu tu kidogo afu tutaendelea. Lakini kabla ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefika katika mkesha huu wa siku ya leo. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Hata kama wewe ni mgeni, sisi tunapenda watu wote. Haleluya. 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 Iko hivi, yani shughuli yoyote ni watu, pasipo watu hamna shughuli, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo kufika kwako wewe ni baraka pia. Kwa hiyo kwa muda huu naenda kumkaribisha mgeni rasmi ambaye atapita hapa. Basi kama unaweza kupiga makofi, kama unaweza kusimama kwa heshima, tutasimama wote kwa pamoja. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. DJ, hebu niletee wimbo mzuri wakati mgeni rasmi anaingia kukaa katika nafasi. Tutaenda kwa utaratibu, nimesema wala usio na wasiwasi. Haleluya. DJ, niletee mgeni rasmi. Wengine wanajirusha, nani huyo?
Mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo.
Makofi namna hiyo. Mikofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi namna hiyo.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
Yes.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
We. Ah.
Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu.
We, hebu tufanye hivi mikono. Tufanye hivi mikono.
Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo.
Wote namna hii, namna hii. Hata huku lakini watu wanametameta, si ndio? Si ndio eh? Najua kila mtu anataka kitu gani leo kinaendelea. Haleluya. Lakini pia mgeni rasmi atakuwa na neno, haleluya, la ufumbuzi, afu atakwambia kitu gani kinaendelea, afu ndio tutaendelea na mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo nitampa maiki, nitamkaribisha pia kwa ajili ya neno. Haleluya. Kwa sababu ya muda, tuko nyuma ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyuma ya nini? Haraka kidogo ili mambo yaende vizuri. Karibu mgeni rasmi.
Bwana apewe sifa. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Najua Bwana Mungu anatupenda wote na ndiye ambaye anayetujalia kuweza kuwa na nafasi kama hii. Wengine tunaonana mara ya kwanza, wengine tumeshaonana mara nyingi. Lakini kubwa la kwanza ambalo ni jema kulifanya ni kwamba kila mmoja wetu analo jukumu la kumsifu sana Mungu Baba yetu aliye juu mbinguni kwa sababu ya wema wake. Dunia hata kama itafanya maovu mengi kiasi gani, bado haina uwezo wa kuzidi wema wa Mungu. Wema wa Mungu ni mkuu na ni mwingi sana kuliko maovu yote yaliyowahi kufanyika, yanayofanyika na yatakayofanyika chini ya mbingu. Tuko pamoja jamani? Pigie makofi Mungu, makofi ya kumshukuru. Pigie Mungu makofi ya kumshukuru. Tujikabidhi kwake tunapoingia katika muda huu wa kutafakari neno lake, na pia kwa ajili ya yale yote ambayo anatujalia kwamba aweze kufanyika katika muda huu anaotujalia na hata katika mkesha mzima. Tuombe. E Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Kristo Yesu, mwana pekee wa Mungu Baba Mwenyezi mtakatifu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni, tena na ni kwa jina lako takatifu sana na hata zaidi ulilopewa na Mungu Baba Mwenyezi mtakatifu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni, tunanyenyekea kwako, tunakutegemea wewe. Utujalie wote ule uweza unaotoka kwako kuweza kuyasikia, kuyaelewa, kuyapokea, kuyatekeleza, kuyatunza na hata kuyafikisha kwa wengine yale yote unaotujalia. Na mwenye kutatizwa na lolote tunaomba ukalitatue kwa jina lako takatifu sana na hata zaidi ulilopewa na Mungu Baba Mwenyezi mtakatifu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni. Na mwenye kutatizwa na lolote tunaomba ukalitatue. Wote tunajikabidhi kwako, wote tunanyenyekea kwako, wote tunakiri kukutegemea wewe, na neno lako ni halisi, kila aombaye hupokea. Na hivyo tunanyenyekea kwako na kupokea yote unaotujalia hata katika neema hii, kwa jina lako takatifu, Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, Kristo Yesu mwana wa Mungu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni. Amina. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Na twende moja kwa moja katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Injili Kama jinsi alivyojaliwa kuiandika Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Injili kama jinsi alivyojaliwa kuiandika Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari ule wa 21, kisha tasoma mstari wa 23. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 21 na kisha mstari wa 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Huo ni mstari wa 21. Kisha mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Pigie Kristo Bwana Yesu makofi ya shukrani. Aliyekuwa akijalia hii busara iko hapo ni yeye. Nani? Kristo Bwana Yesu ndiye ambaye anayetujalia hii busara ambayo iko kwenye Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 21 na wa 23. Katika majaliwa ambayo Mungu anatujalia katika wingi wa wema wake unaotokana na kina kikuu cha upendo alionao kwa kila mmoja wetu na kwa kila mtu amwaminie Kristo Bwana Yesu. Majaliwa ambayo Kristo Bwana Yesu anaelezea hapa ni makuu mno. Kristo Bwana Yesu anasema yeye aliye na amri zangu. Anamaanisha nini? Anasema aliye na amri zangu na kuzishika. Anamaanisha ya kwamba haijalishi kama ni mtu mchanga au ni mtu mtoto au ni mtu kijana au ni mtu mzima au ni mtu mzee au ni mtu mkongwe, ikiwa mtu huyo amemwamini Kristo Bwana Yesu, ikiwa mtu huyo amekuwa akiyatekeleza yale ambayo Kristo Bwana Yesu anatujalia, anasema mtu huyo anayetekeleza yale anayotujalia, anasema huyo ndiye ampendaye. Yaani kumpenda kwako Mungu kunathibitika kwa kule kuyatekeleza yale yaliyo katika mpango wake. Na Kristo Bwana Yesu anasema yule anayetekeleza yale anayomjalia, huyo ndiye anayethibitisha kule kumpenda kwake Kristo Bwana Yesu. Alafu naye anasema na yeye Kristo Bwana Yesu anavyoonyesha katika ule mstari wa 21, anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Unapompenda Kristo Bwana Yesu, Mungu Baba Mwenyezi Mtakatifu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni aliyempeleka Kristo Bwana Yesu, naye atakupenda wewe. Pigie Mungu makofi ya shukrani kwa hiyo. Kwa hiyo ni kwamba kumpenda kwako Kristo Bwana Yesu kunamfanya Mungu pia akupende wewe ambaye ndiye aliyempeleka Kristo Bwana Yesu. Haijalishi hata kama ni mtu mchanga au ni mtu mtoto au ni mtu kijana au ni mtu mzima au ni mtu mzee au ni mtu mkongwe. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Weka mkono wako wa kulia kifuani. Sema, Ee Kristo Bwana Yesu, ninanyenyekea kwako, ninakubaliana na neno lako, ninakubaliana na busara unaonijalia. Unaniona hata hapa nilipo, hakuna linalofichika mbele zako.
Kwa jina lako takatifu sana ulilopewa na Mungu Baba, ninanyenyekea kwako na ninakiri ya kwamba ninakubaliana na neno lako ya kwamba yeye aliye na amri zako na kuzishika, yeye ndiye akupendaye. Ninakubaliana na neno lako, ninazipokea amri zako na ninakubali kuzishika, na itambulike kivyote kabisa kuwa nami ninakupenda, na kwa jina lako Kristo Bwana Yesu ninapokea upendo wako, na pia ninapokea kule kupendwa na Mungu Baba Mwenyezi Mtakatifu wa pekee wa kweli aliye hai aliye juu mbinguni. Na itambulike ya kwamba haya yote ninayapata na unanijalia kwa jina lako, si kwa nguvu zangu wala kwa kuyategemea matendo yangu, bali kwa neema juu ya neema umenijalia kwa jina lako takatifu Kristo Bwana Yesu. Amina. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Nataenda kasi sana kwenye hii sehemu, kwenye hii sehemu taenda haraka zaidi, taenda kasi. Alafu Kristo Bwana Yesu anasema sio tu utapendwa na Mungu. Umeona eh? Sio tu utapendwa na Mungu. Angalia mstari wa 23. Mstari wa 23 anasema mtu akinipenda, na hapo hakuna ubaguzi wa taifa, umri, kabila, ukoo, umbile, kwamba mfupi au mrefu, mnene au mwembamba, haijalishi. Mtu mchanga, mtu mtoto, mtu kijana, mtu mzima, mtu mzee, mtu mkongwe, haijalishi. Mtu akinipenda, anajua kusoma, hajui, maskini au tajiri, si hoja. Inasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Hapo inamaanisha kwamba kama kweli unampenda, tatekeleza yale anayokujalia. Alafu anasema na baba yake, yani nani? Mungu, naye atampenda. Nani? Mtu huyo anayempenda Kristo Bwana Yesu. Weka mkono wako wa kulia kifuani, sema Kristo Bwana Yesu, sio tu ninakupenda, sio tu ninakuamini, sio tu ninakutegemea, lakini hili ni halisi ya kwamba hakika ninakuamini, hakika ninakutegemea, lakini sana ninakupenda. Na itambulike tena, sio tu ninakuamini, sio tu ninakutegemea, lakini sana na itambulike nyakati zote, kote, kivyote na katika yote, ya kwamba ninakupenda. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Na hapo anasemaje? Mtu akinipenda atalishika neno langu, baba yangu atampenda. Alafu anasema nasi tutakuja kwake. Yaani Kristo Bwana Yesu atakuja kwako, Mungu Baba atakuja kwako. Na ukisoma mlango huo wa 14 wa kitabu cha Injili kama jinsi alivyojaliwa kuandika Yohana Mtakatifu, ukisoma mlango huo wa 14, maneno sio madogo, kwenye mstari wa 25 na mstari huo wa 26, na hasa mstari wa 26. Twende taratibu. Ndani mwako nani anaingia? Sema Kristo Bwana Yesu anaingia hapo, anakuwepo. Hapo anasema Baba naye anaingia, anakuwepo. Mstari wa 26 anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Anakaa wapi na atakuwa wapi? Mstari wa 15 wa kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuiandika Yohana Mtakatifu, mstari wa 15 mlango wa 14 inasema hivi: Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 15. Alafu mstari wa 16 asema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Umeona? Ndani ya mtu anayemwamini Kristo Bwana Yesu, ndani ya mtu anayempenda Kristo Bwana Yesu, kuna Roho Mtakatifu, kuna Kristo Bwana Yesu na kuna Mungu Baba. Muulize jirani yako, asema Mungu akupe nini zaidi? Muulize. Muulize Mungu akupe nini zaidi? Muulize tena Mungu akupe nini zaidi? Alafu muulize kitu gani duniani kikubabaishe wewe wakati ndani mwako kuna Roho Mtakatifu, kuna Kristo Bwana Yesu na kuna Mungu Baba. Haya, wengine washapoteza maneno, wanafanya nyamnyam. Yaani taratibu naenda. Ikiwa ndani mwako kuna Roho Mtakatifu, kuna Kristo Bwana Yesu, kuna Mungu Baba, kitu gani duniani kingine cha kukubabaisha wewe? Kitu gani kingine duniani cha kukutisha wewe? Ikiwa aliyeziumba mbingu, nchi, bahari na vitu vyote anakaa ndani mwako. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Muulize tena jirani yako, Mungu akupe nini zaidi? Muulize mara ya mwisho lini ulimshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake huo? Pigie Mungu makofi tena ya shukrani. Inabidi na mimi nicheke. Inabidi nicheke sana. Unaniuliza kwa nini? Nitakwambia sababu. Mwai kuwasikia watu wakilalamika, oh, mboni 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 mboni. Malalamiko ya nini? Eti kwa sababu gani? Sema wao, unajua Mungu, mbona mwenzangu ana hiki mie sina, na yule ana hiki na mie sina. Jamani, Mungu akupe kitu. Yaani ipi bora, kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, Kristo Bwana Yesu ndani mwako na Mungu ndani mwako? Kitu gani kingine unachohitaji duniani zaidi ya yeye? Pigie Mungu makofi ya shukrani. Wengine wanahangaika, wanafunga na kuomba, oh Mungu, usiponipa ajira, usiponipa ajira nakuaje, mbona sipati ajira? Ajira na Mungu nani mkubwa? Hata haya huna. Oh, mboni sijui sijapata hiki, mboni sijui sijapata hiki. Mungu anakaa ndani mwako, bado unalalamika au bado hujajua kitu gani cha kumshinda Roho Mtakatifu, Kristo Bwana Yesu na Mungu Baba? Ona mie nataka kuwa sijui nani kivyeo. Kuna vyeo siku hizi duniani mpaka watu watajiita makerubi, hawatosheki na vyeo vingi tu, mpaka naogopa hata kutaja, kwa sababu nikitaja wataona kama vile nawasema ubaya. Inabidi nicheke zaidi. Nimewahi kusikia wengine wakilalamika kwenye nani, kwenye sala zao, sema oh, chafikisha miaka 40 sijapata mume, takuweje? Mwenzangu, mume anaweza kumzidi Mungu, yuko ndani mwako. Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, Kristo Bwana Yesu yuko ndani mwako. Huoni hata haya kulalamika eti haya huna. Mwingine anasema eti analalamika hajapata mtoto, balaa. Na inanishangaza, pengine watu hawasomagi maandiko. Kwa kweli pengine hawasomi, kwa sababu ndani mwako kuna Mungu Baba, kuna Kristo Bwana Yesu, kuna Roho Mtakatifu. Hii hapo imeandikwa, kwa nini nasema mimi huo? Hii hapo imeandikwa. Pengine labda umpendi Mungu. Pengine umpendi. Watu wanasema, je, umemwamini Bwana Kristo? Mtu anakuuliza, je, umemwamini Kristo Bwana Yesu? Anasema, unaniulizaje? Hebu rudie maneno. Je, umemwamini Kristo Bwana Yesu? Sio tu nimemwamini, nampenda. Ambayo ni zaidi. Tuko pamoja? Wengine wanasema, unasemaje bwana tukuelewi? Imani yako iwe kubwa, sawa? Hata iweze kuhamisha mlima. Kama huna upendo, batili, yani haikubaliki kwa Mungu. Yaani ukiweka upendo na imani, sawa?
Upendo ndo mkuu kuliko imani. Ukitaka kuona waraka wa kwanza, ukiangalia kwenye kitabu cha, tuende vizuri. Ukiangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13, utaenda kusoma mwenyewe sasa hizi, huwezi kusoma ile mistari 13 iko mingi. Lakini ukirudi nyumbani kasome waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yaani hata uwe na imani ya kufufua wafu milioni 1 kwa nukta moja, lakini upendo huna, yaani kwa Mungu kubariki. Hiyo sio porojo, yani halisi. Kwa hiyo ndio maana kumpenda kwako Mungu, kumpenda kwako Kristo Bwana Yesu kuna kufanya upendwe na Mungu. Na kushapendwa na Mungu, sasa Kristo Bwana Yesu atakuja, atakaa ndani mwako. Roho Mtakatifu atakaa ndani mwako. Mungu Baba atakaa ndani mwako. Yaani hiyo ikutoshe. Yaani hapo ndo una kila kitu. Kwa nini uhangaike kwa ajili ya mahitaji mengine mengine ambayo wanadamu wanahangaika nayo? Kwa nini ufungue mdomo wako na kulalamika badala ya kuanza kumsifu Mungu na kumwabudu na kumtukuza? Kuna mambo hapa duniani mbinguni hata kuwepo. Mbinguni kuna mambo. Kuna mambo ambayo macho hajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, moyo hujawahi kuwaza. Mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wanaompenda, sio wale wanaomuogopa. Nasema wale wanaompenda, sio wale wanaonungunika. Nimesema wale wanaompenda, sio wale wanaolalamika. Nasema wale wanaompenda. Wengine wanasema tuonyeshe maandiko wapi, maana unaosema sana wewe. Angalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorintho. Hii inabidi tuangalie, maana usije ukasema mimi nimesema sana. Angalia waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango ule wa pili mstari wa 9 na mstari wa 10. Hayo hapo yameandikwa. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa pili mstari wa 9 na wa 10. Angalia ilivyoandikwa pale. Umepaona? Tusome. Tuko tayari? Tusome inavyosema mstari wa 9 kwenda wa 10. Waraka wa kwanza kwa Korintho mlango wa pili mstari wa 9 na wa 10 nasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu ameandaa mambo kwa ajili ya wale wanaompenda. Macho hajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, moyo hajawahi kuwaza. Hiyo hapo imeandikwa. Sema tunajuaje hayo? Mstari wa 10 unasema, lakini Mungu anatufunulia sisi, ametufunulia sisi kwa Roho. Ara kubwa ikitumika na maanisha Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwako tangu ulipomwamini Kristo Bwana Yesu. Huyo ndo anayefunua habari hizo kwamba kule mbinguni kumeandaliwa sherehe. Tuko pamoja? Uzuri wake uliokuwa kule mbinguni, jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, moyo hajawahi kuwaza. Alafu wewe unataabika na vitu vya dunia, manunguniko kuanzia asubuhi mpaka jioni. Aibu kubwa, sio ndogo. Weka bidii, manake maandalizi ambayo Mungu amefanya ni makubwa, na kuna watu wanahangaika sana. Mwangalie Bwana Yesu anavyosema katika ule mlango wa 14. Mlango wa 14 una kila kitu. Yaani ukifika nyumbani kasome mlango mzima wa kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuiandika Yohana Mtakatifu, mlango wa 14. Kasome. Angalia Yesu Kristo anavyosema mstari wa mlango wa 14 mstari wa 2. Sawa? Alafu na mstari wa 3. Nani anayealika hapo? Angalia anavyosema Bwana Yesu, anasema hivi. Hapo na hapa tuanze mstari wa kwanza tumuelewe vizuri Kristo Bwana Yesu. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Muona mwaliko anatoa mwenyewe Kristo Bwana Yesu anasema, kule na kwa Baba yangu ndio kuna makao mengi.
Mwambie jirani yako hapa duniani kuna kambi, hakuna makao. Mwambie. Kambi mara nyingi unahamahama tukae mahali pamoja. Mwambie hapa duniani kuna kambi, makao yako mbinguni. Mwambie. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Umeona? Kwa hiyo uelewe hizi habari vizuri. Na sasa nitaenda kasi kuingia katika mambo gani mengine ambayo Mungu ametujalia kwa sababu ya kumwamini Kristo Bwana Yesu. Yako mengi, lakini nitataja yale ambayo ni vizuri uyajue na ukae katika hayo. Tuko pamoja? Siku zingine kuna watu wanaulizaga maswali, wanasema hivyo wewe tangu umwamini wewe Bwana Yesu Kristo unaye Roho wa Mungu? Mwambie na wewe umejifunzia wapi maswali yasiyokuwa kamili kama hayo? Muulize, mwambie sio tu nimemwamini Kristo Bwana Yesu, ninapomwamini Kristo Bwana Yesu na tena mimi nimefanya zaidi ya kule kumwamini, ninampenda, na amesema nikimpenda naye atanipenda na Baba atanipenda. Kristo Bwana Yesu na Baba na Roho Mtakatifu atakuja na kukaa ndani mwangu. Huoni hata haya kuniuliza kwamba je, ulimwamini Bwana Yesu Kristo? Je, Roho Mtakatifu unaye? Mwambie sio tu nina Roho Mtakatifu, nina Kristo Bwana Yesu na nina Mungu Baba. Ushahidi imeandikwa kwenye Yohana mlango wa 14. Yeye anakuja na uzushi, anataka kukutoa katika ukweli halisia. Yohana mlango wa 14 uko kamili. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Mtu asikubabaishe. Duniani kuna mambo mengi ya uzushi. Uzushi sana. Na nitakemea uzushi, siwezi kuacha unaendelea hivi. Haifai. Alafu nakuuliza, je, umewahi kunena kwa lugha mpya? Mwambie, samahani, wasemaje? Sikuelewi. Unaambia sikuelewi. Je, umewahi kunena kwa lugha mpya? Samahani, rudia, sijakusikia vizuri. Ukifika nyumbani kasome kitabu kile cha waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 14, kasome wote. Ule mlango wa 14 upate busara uelewe. Kunena kwa lugha ni mojawapo ya karama za rohoni. Tuko pamoja? Narudia hichi Kiswahili vizuri. Kunena kwa lugha ni mojawapo ya karama za rohoni. Sio mimi nasema, imeandikwa kwenye waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 14. Twende taratibu. Na nikishasema ni mojawapo ya karama za rohoni, na maana kuna karama nyingi za rohoni. Hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo si halali ati nikwambie kwamba kutokuwa na hiyo karama mojawapo ya rohoni basi huna roho wa Mungu. Hiyo si halali. Tuko pamoja jamani? Nani aliye zaidi? Mwenye karama moja ya rohoni au mwenye roho wa Mungu ambaye ndiye msimamizi wa karama zote za rohoni? Pigie Mungu makofi ya shukrani. Na ukienda kusoma mlango ule wa 14 tena, hakikisha saa hiyo usingizi umeisha, ule wa mkesha. Usingizi wa mkesha uishe, kama ulikuwa una uchovu uishe na umepumzika vizuri. Sawa? Na kama kuna chenza, chukua chenza, hata anza kula taratibu, kuna soma ule mlango wa 14, sio na njaa. Ukiwa unasoma na njaa huwezi kuelewa kilichopo pale. Na nitakueleza maneno yako magumu pale ukasoma. Ukasome utaona. Inasema hili swali nikiuliza mnaweza wachache wanaweza kulipata. Hili swali si rahisi. Kuuliza, je, mtu anaponena kwa lugha, sawa? Mtu anaponena kwa lugha, nani anaongea? Mtu? Roho yake yule mtu au Roho Mtakatifu? Ni swali ngumu. Uzushi kama umekuja huwezi kupata hili swali. Sawa jamani? Kama umejaa na uzushi hili swali huwezi kulipata jibu lake. Mimi kuuliza, mtu anaponena kwa lugha ni Roho Mtakatifu anazungumza? Ni roho ya mtu inazungumza? Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Umelisikia hili swali sio rahisi. Ndio maana nakwambia ukasome waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 14, usome vizuri. Utaona pale. Na sio tu kuna kunena kwa lugha, pia kuna kuimba kwa lugha, kuna kushukuru kwa lugha, kuna kuabudu kwa lugha, kuna kushangilia kwa lugha. Alafu wewe unamuuliza mwenzako na kumsumbua sana, je, umewahi kunena kwa lugha? Na kwa sababu swali ni gumu, nitakupa jawabu tu kwa kukuhurumia. Unaponena kwa lugha, sawa, tunaenda taratibu. Unaponena kwa lugha, roho yako, sawa, roho ya nani? Yako ndiyo inayonena kwa lugha kuwasiliana na Mungu kuhusu mambo ya siri kuhusu roho yako. Sawa sawa. Wengine moyo unaanza kuwadunda na wasiwasi mwingi. Kwambia utaenda nyumbani utasoma. Saizi huwezi kusoma hayo, utasinzia hapo. Ukienda nyumbani mkasoma. Moyo unakudunda na wasiwasi tele. Ninazungumza kiko pale cha kusoma mwenyewe ukasome. Na pale nasema hivi, kuna kuomba kwa roho na kuna kuomba kwa akili. Ndio maana nasema moyo wako ukiwa mchafu huwezi kuomba kwa akili, utakosea. Na moyo wako ukiwa mchafu huwezi kuomba kwa roho, utachafua. Nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Nasema unapofanya lolote Mungu haangalii nje, anaangalia ndani ya moyo wako, angalie kuna upendo. Haikuta kuna upendo ndo anaangalia naye mengine. Hakuna upendo, lolote unaofanya batili. Tunaenda taratibu, sehemu ni ngumu sana. Tunatatua hayo matatizo hayo ili ujue ya kwamba ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, Kristo Bwana Yesu yuko ndani mwako, Mungu Baba yuko ndani mwako, yani dunia lazima itetemeke, shetani lazima atetemeke, pepo wachafu sio tu watetemeke, lazima watimue mbio. Anasema mkaribie Mungu naye atakukaribia, mpinge shetani naye sio atatembea, atakimbia. Shetani ikiwa atakimbia sembuse hao pepo waovu. Pige Mungu makofi ya shukrani. Kwa nini lazima akimbie? Kwa sababu ndani mwako kuna Baba, kuna Kristo Bwana Yesu, kuna Roho Mtakatifu. Lazima akimbie, sio labda atakimbia. Tuko pamoja? Pige Mungu makofi ya shukrani. Kwa hiyo sasa ina maana gani? Roho wa Mungu anapokuwa ndani mwako, maandiko matakatifu anasema inakufanya wewe kufanyika mmojawapo wa wana wa Mungu. Wana wa nani? Kuna tofauti kati ya mtoto wa mwanadamu na mwana wa Mungu. Tuko pamoja? Mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu. Tuko pamoja? Sasa haya maneno mengine ni magumu sana. Ukitaka kujua jinsi gani mtu anafanyika kuwa mmojawapo wa wana wa Mungu, inabidi usome kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuandika Yohana Mtakatifu mlango wa 3 na mistari 36. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Anayefundisha pale na kutoa maelekezo ni Kristo Bwana Yesu. Anasema ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili, maneno tuangalie pale, tuondokane katika kidogo. Hii sehemu si rahisi, ndio maana nataka tuangalie. Wengi hawajawahi kusoma hapo vizuri. Hii sehemu ni ngumu, ilimshinda hata Nicodemus, alishindwa huu mtihani wa kujua hili jambo. Angalia mstari wa 6. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 6 sema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, mtoto wa mwanadamu, tuko pamoja, ana mwili. Anasema na kilichozaliwa Kwa Roho. Umeona neno roho, roho ara imeandikwa kwa herufi kubwa, inamaanisha kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu. Inasema nini pale? Ni roho. Alafu roho pale imeandikwa kwa ara ndogo. Roho yako kwa majaliwa ya Roho Mtakatifu inazaliwa katika wenyezi wa Mungu, na hapo unafanyika kuwa mojawapo wa wana wa Mungu. Tuko pamoja? Pigie Mungu makofi ya shukrani. Haya maneno magumu, lakini hapo inaandikwa. Alafu ukiangalia pia Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13 nasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Na hapo sitakaa sana hapo. Wewe ni mmojawapo wa wana wa Mungu ikiwa unamwamini Bwana Yesu Kristo. Mstari wa nyongeza, waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza tena pale kuna maneno yanaelezwa vizuri hapo. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3. Tuone hapo mstari wa kwanza. Umeona eh? Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza imeandikwa, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Alafu inasema na ndivyo tulivyo. Umeona? Sio kwamba tunaitwa ni wana wa Mungu, anasema ndivyo tulivyo. Imefanyikaje? Tulipomwamini Kristo Bwana Yesu, Roho wa Mungu akaingia ndani mwetu, akakaa ndani mwetu, akafanya roho zetu zizaliwe upya katika wenyezi wa Mungu, na kutoka hapo tunajaliwa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tuko pamoja? Usibabaishwe na mtu kuitwa mwimbaji, usibabaishwe na mtu kuitwa mwinjilisti, usibabaishwe na mtu kuitwa mchungaji, usibabaishwe na mtu kuitwa mkurugenzi, kuitwa na labda meneja au baba askofu. Sisemi kwamba wadharau, hivyo vyeo visikubabaishe. Hivyo vyeo ni majukumu tu. Tuko pamoja? Ni majukumu, sikubabaishe mtu. Wengine mitume, wengine manabii, wengine watosheki na moja, wanajiita yote, karibu wanataka kujiita yote. Ukisoma hapo, kama kweli akili zako bado ziko vizuri na Mungu amekujalia zinafanya kazi vizuri, nani ambaye ni mkubwa? Ni yule aliyofanyika mmojawapo wa wana wa Mungu, ukimlinganisha na mtu ambaye ni mtoto wa wanadamu lakini mkurugenzi. Ukiambia chagua ipi bora, kufanyika mojawapo wa wana wa Mungu, kati ya kufanyika mojawapo wa wana wa Mungu au kufanyika mkurugenzi wa dunia nzima. Haina, tuko pamoja? Shetani anajiita nini? Mungu wa dunia nzima, balaa dunia nzima. Hata ukifanyika mfalme dunia nzima, lakini ukimlinganisha mfalme wa dunia nzima na mmojawapo wa wana wa Mungu, yule ambaye ni mmojawapo wa wana wa Mungu ni mkubwa kuliko wafalme wote wa duniani. Maandiko yanaonyesha hivyo, kwa sababu aliyeumba dunia sio mtu wala sio ibilisi, ni Mungu. Pige Mungu makofi ya shukrani. Iko hapo imeandikwa. Kwa hiyo mtu anakuja akaambia, anakuuliza, mwenzangu naitwa nani? Mimi naitwa Mtume, Tume, Tume Danieli. So unajua, na hataki umuite jina lake basi. Sema kumbe unaitwa Daniel, sema sio Daniel, Mtume Danieli. Na kuna wengine siku hizi usipopata udokta eti dokta. Anataka aitwe dokta. Dokta weye, Askofu weye, mtume weye, nabii weye. Hayo ni mahangaiko ya dunia. Hiyo inaitwa majukumu. Kwanza unakuwa mzushi. Majukumu hayo yote huwezi peke yako. Na ukitaka kujua ukweli, soma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Huwezi kukuta mahali Mungu akasema nabii wangu fulani, mtume wangu fulani, mwimbaji wangu fulani. Kokote. Mimi sinakwambia kasome Biblia. Tafuta kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali Mungu utasikia sema mtume wangu fulani, nabii wangu fulani. Kamwe. Kwa sababu anajua hayo ni majukumu. Wengine wanapendaje kuita sema dokta fulani. Ukitaka kujua huo ni nani? Yaani ukitaka kujua hilo jambo la kutia aibu ni sawa sana na mtu akwambieje mfagiaji fulani. Mfagiaji fulani. Hamna tofauti. Kufagia ni jukumu na udokta ni jukumu. Kwa hiyo kama unafurahia kuitwa dokta fulani, pia kuwa tayari kufurahia mtu akikuita mfagiaji fulani. Kama huwezi kukubali kuitwa mfagiaji fulani, usikubali pia kuitwa dokta fulani. Uitwe kwa jina lako. Takuwa heri. Tuko pamoja jamani? Kwa Mungu haijalishi Mungu anahitaje mtumishi wangu fulani, haijalishi hayo majukumu. Msome Mungu vizuri utamuona. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Na wengi wamemkosea Mungu kwa sababu ya kuhusudu majukumu badala ya kujua Mungu ni Mungu na mtu ni mtu. Mojawapo ya jambo ambalo Mungu anakujalia ni kuwa mojawapo wa wana wa Mungu. Hiyo ni kubwa zaidi kuliko majukumu na vyeo. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Mwambie jirani yako, hata kama ni mtu mchanga, kama amemwamini Kristo Bwana Yesu, ni mojawapo wa wana wa Mungu. Sio mpaka awe mtume na nabii, sio mpaka awe baba askofu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Naenda haraka sana hapo, naenda kasi kwa sababu ya muda, sitaki kwenda sana hapo. Kuna majaliwa mengine mawili ambayo wengi hawayajui sawa sawa. Nitagusa hayo makubwa tu. Kwanza kule kufanyika mwana wa Mungu moja, kuna nyingine na tutaiangalia vizuri. Usihangaike kwenye dunia. Dunia ina makelele sana. Dunia ina makelele mengi sana. Usihangaike kwenye dunia. Kuna jukumu moja ambalo tunajaliwa tunapomwamini Kristo Bwana Yesu. Hilo jukumu linaitwa tunafanyika sio tu wana wa Mungu, tunajaliwa kuwa makuhani wa ukuhani mtakatifu. Narudia maneno. Unajaliwa kufanyika kuwa mojawapo wa makuhani, tuko pamoja, wa ukuhani mtakatifu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Unajua nimebidi nishangae. Unajua maana ya kuwa kuhani wewe? Hujui, ndio maana umekaa umeduaa. Yuko pamoja? Hapo ibidi nyamaze kwa sababu ni pagumu hapo. Hii inaonyesha pengine umewahi kusikia au hujasikia, na pengine hujui maana ya kuwa kuhani. Na kwa sababu hiyo kutakuwa na makosa mengi unaofanya wewe, kwa sababu hujui. Ila ningesema umefanyika mtume na nabii, ungesema haleluya. Kuna mtu alianza kama mwimbaji akaona haitoshi, akawa mwinjilisti kaona haitoshi, akawa mchungaji kaona haitoshi, akawa askofu kaona haitoshi, akawa daktari kaona haitoshi, akawa mtume kaona haitoshi. Kisha mtume na nabii anaona haitoshi. Nikwambia baadaye utakuwa makerubi. Sasa makerubi. Hayo ni majukumu hayo, na hatuwezi kufanana kwenye hayo majukumu. Lakini hilo la kuwa kuhani, kila mtu anayemwamini Kristo Bwana Yesu Ni mmojawapo wa makuhani katika ukuhani mtakatifu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Sasa hapo kidogo tunaanza kwenda uzuri, na nitaongea majukumu ya kuhani yako makubwa ni haya mawili mawili. La kwanza ni kule kujifunza, kulitekeleza na kufundisha kila neno la Mungu. Umesikia haya maneno? Kuna kufanya nini? Kujifunza, kulitekeleza na kulifundisha kila neno la Mungu. Hilo jukumu la kwanza. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Tangu siku ulipomwamini Kristo Bwana Yesu, unapaswa kuwa hodari kujifunza, kulitekeleza na kufundisha neno la Mungu, kwa sababu Mungu yuko ndani mwako, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, Kristo Bwana Yesu yuko ndani mwako. Wewe ni hekalu takatifu la Mungu. Wewe kama hekalu takatifu la Mungu unajaliwa kuwa mojawapo wa makuhani katika ukuhani mtakatifu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Soma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, ukimaliza anza tena mwanzo mpaka Ufunuo, ukimaliza anza tena mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani maisha yako yanatakiwa kuwa hivi. Tuko pamoja? Jambo la pili ambalo wengi wanalifanya fanya, wanajaribu kulifanya fanya lakini sio kwa usahihi katika ukuhani, ni kuwasilisha sala makini kwa nani? Kwa Kristo Bwana Yesu ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi mbinguni katika huduma ile ya ukuhani. Kristo Bwana Yesu ndiye kuhani mkuu. Ukitaka kujua huduma ya Kristo Bwana Yesu kwamba yeye ndio kuhani mkuu, soma kitabu cha waraka kwa Waebrania yote kuanzia mlango wa kwanza mpaka ule wa mwisho pale. Habari kuhusu kina cha nini maana Kristo Bwana Yesu ndiye kuhani mkuu. Soma kitabu cha waraka kwa Waebrania, imeelezwa kwa kina, mapana na marefu. Kuna milango iko pale, soma. Yeye anaitwa kuhani mkuu. Na katika huduma ile ya kuhani mkuu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi juu mbinguni, yani akiwa katika hiyo huduma hiyo. Sasa hiyo huduma unapopeleka sala, hili swali litakuja gumu. Swali linakuja nalo sasa ni gumu sana. Gumu kweli kweli. Sala yako ya kwanza na ya thamani na ya muhimu kuliko zote kabisa unayotakiwa kuiwasilisha kwa Kristo Bwana Yesu pale ambapo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi juu mbinguni ni kuhusu nini? Sala yako ya kwanza inatakiwa iwe kuhusu nini? Muulize jirani yako. Hii swali sio rahisi. Ndio nataka kujua hii kama unafahamu vizuri. Sala ya maana kwanza ambayo unatakiwa uifanye unapokuwa unawasilisha sala kama mmojawapo wa makuhani katika ukuhani mtakatifu. Sala ya kwanza ya muhimu kwa ajili inapaswa ende pale ni aina gani ya sala? Au ni sala gani? Kakwambia jirani yako? Kakwambia? Kakwambia? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Hebu sema kwa sauti, ni nini sala kwa habari ya nini? Kwa ajili ya nini utaomba? Ile inaitwa sala ya Bwana kwa ajili ya riziki ya kila siku. Sio hiyo. Hiyo kila siku ufanye hiyo. Kwa ajili ya riziki. Ile sala ile inaitwa ufunguo wa siku mpya. Yaani kila siku mpya ule ndio ufunguo ule. Unafungua kuchu, unapata ile riziki ya siku nzima. Ndio maana nasema utupe leo riziki yetu, sio ya mwezi, sema leo. Uelewe vizuri. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Kwa sababu ya muda na ili watu wasije wakakosa kosa sana, tunza jibu lako kimoyomoyo, utajua mwenyewe kama umepata au hujapata. Na rahisisha swali. Swali ikiwa gumu na rahisisha. Nani anayetakiwa kuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba mbinguni hakosi? Nani? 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 Unashindwa hata na hilo nalo?
Wa kwanza na ambaye hatakiwi kukosa kuingia mbinguni nani? Wewe. Kwani nani? Ni wewe. Alokuambia utaingia mbinguni na mjomba wako nani? Au utaingia mbinguni na shangazi yako nani? Wapi unasoma wewe maandiko hayo? Nasema kila mtu anawajibika kipeke yake kwa Mungu. Tuko pamoja? Weka mkono wako wa kulia kifuani, sema wewe mimi. Wewe mimi. Kwa jina lake Kristo Bwana Yesu. Ndio unaotakiwa kuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Wewe mimi. Ujue hivi. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Swali linaendelea. Mtu ana roho, nafsi na mwili. Kinachoingia mbinguni nini hapa? Nasemaje? Asalali. Maswali watu wanababaisha majibu. Inabidi nicheke. Pamoja na maandiko tumesoma bado nakosea. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, mwili unaingia mbinguni. Huu unarudi kwenye vumbi, sio huu. Huu sio unakwenda mbinguni, asibabaishe mtu yoyote. Kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ni mwili. Sasa mbona mnaniambia nafsi? Sasa mtu asipoikana nafsi yake mbinguni hakuingiliki. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Kwa hiyo sala yako ya kwanza mbele ya pale kwa Kristo Bwana Yesu cha kuhakikisha kwamba unaiweka vizuri, asema ni kwa ajili ya roho yako, sio kwa ajili ya Mercedes Benz, sio kwa ajili ya ajira, maajabu makubwa, sio kwa ajili ya biashara. Nicheck. Sio kwa ajili ya fizikia, sijui fizikia au biolojia au falsafa au shahada. Kwa ajili ya nini? Roho yako isikose kuingia wapi? Mbinguni. Hiyo ni jukumu kama mojawapo ya makuhani katika ukuhani mtakatifu, unaombea kwanza roho yako. Na hapo ndio taratibu ni pagumu kweli kweli. Lakini ukisikiliza watu wanaposema tuombe, tuanze, kila mtu aanze kupeleka sala mbele za Bwana, unasikia oh Mungu, mie naomba unipe shati, oh Mungu mie naomba unipe sijui. Mpaka nashindwa hata wanajuaga wenyewe wanavyosema sema. Mimi siwezi. Siwezi kabisa. Aibu kweli. Unakuta mtu ameomba masaa matatu, unauliza, hii masaa matatu ulikuwa unaomba kitu gani? Sema, unajua nimeomba hiki na hiki. Ya balaa. Unaomba kwa ajili ya roho yako. Ndio kitu cha kwanza na muhimu sana. Roho yako ndio itakayoingia mbinguni, sio mwili wala nafsi. Na siseme uache kukoga, ukae na mavumbi na uchafu. Ni hivi, katika kusali unaombea kwanza roho yako na sio mwili. Mwingine hata aliwahi kufunga, kafunga na kukesha tena naomba ili kwa ajili apate mume, kaambia na wewe una balaa. Kuna wenzako wengine hata kusali kwenyewe wasali na mume wamepewa. Una mahangaiko sana. Na mwisho unafanyishwa utakuwa kama waganga wa kienyeji, mabango amekaa kama hujaoa au kuolewa njoo kwa Yesu. Uzushi. Yesu sio mshenga. Yesu ni Mungu. Muelewe siku zote. Aibu kubwa. Oh, na mie naomba unipatie niweze kuwa na gari langu nitembee. Nimewahi kuona. Ukimuona, mimi sijui, mimi nasema ukweli. Ukiona mtu anajivunia kuwa na gari ujue ukachanganyikiwa. Kweli umechanganyikiwa. Sikutani. Tuko pamoja? Aibu kubwa. Na Mungu atashangaa, sema huyu naye nani kamkosesha? Mungu yuko ndani mwako.
Kristo Yesu yuko ndani mwako, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Alafu unasherehekea hilo gari, unajisahau kwamba hicho ni kitu ambacho sicho kipaumbele cha Mungu. Sijasema tembee pekupeku, nimesema hivi, uelewe vizuri, roho yako ndio yenye thamani, sio vitu vya dunia. Kwa hiyo angalie vizuri katika kusali kwako, unasali nini? Na Yesu Kristo alitufundisha vizuri. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari kwa 33 pale, ukisoma mpaka ule mstari wa 34, anasema kitu kimoja: usipoteze muda kwa ajili ya vitu vya dunia, jali kwa habari ya usalama wa roho yako kuingia mbinguni. Hii vingine Mungu alikushaanza kutoa hata kabla Yesu hajakuja duniani. Pigia Mungu makofi ya shukrani. Kwa hiyo sala yako ya kwanza ni kwa habari ya roho yako wewe unayemwamini Bwana Yesu Kristo. Swali la pili gumu. Ukishaombea roho yako umemaliza. Sala ya pili ni kwa ajili ya nani? Hiyo swali. So, sala yako ya kwanza ni kwa ajili ya usalama wa nini? Roho yako, ili usikose kuingia wapi? Mbinguni. Ya pili unaombea nini? Wapi? Ulize jirani yako. Ya pili unaombea nini? Hey, swali gumu, sio rahisi. Gumu kweli kweli. Twende taratibu. Nataka nirahisishe ni swali gumu. Kwenye familia pengine humo kuna baba, kuna mama, kuna watu watoto, kuna watu ambao wanaosaidia kazi za nyumbani ndani ya nini? Ya familia. Sasa humo ndani ya hiyo familia wewe ushaombea roho yako. Baada ya kuombea roho yako utamwombea nani mwingine? Ndio swali liko hivyo. Sikiliza kwa makini. Ndani ya hiyo familia ambayo umo, sawa eh? Unatakiwa uangalie nani mwingine ambaye amemwamini Kristo Bwana Yesu kama wewe ndani ya familia. Ndio maana nikasema hili swali gumu. Kwenye familia ile ambayo wewe umo, sawa, kama kuna mtu mwingine umo ndani ambaye naye anamwamini Kristo Bwana Yesu, sawa, kama kuna mtu mwingine au kuna wawili. Ngoja niende kirahisi. Hili swali nataka kulirahisisha liwe rahisi sana. Ni gumu lakini liwe rahisi. Inawezekana katika ile familia kuna baba na mama na watoto wawili. Sawa? Naenda hivi. Au nilifanya iwe rahisi zaidi. Iwe rahisi zaidi. Kuna baba, mama na watu watoto wawili. Halafu ndani ya hiyo familia baba hajamwamini Yesu Kristo, mama hajamwamini Yesu Kristo, bali watu watoto wote wawili wamemwamini Bwana Yesu Kristo. Na katika hao watoto wewe ni mmoja wao. Ushajiombea, umemaliza. Sawa eh? Baada ya kumaliza kusali kwa ajili ya roho yako, nani mwingine utakayemwombea? Swali nimeweka hivyo, nimerahisisha sana. Nipe jibu. Umesikia hili swali? Kuna baba hajamwamini Yesu Kristo, mama hajamwamini Bwana Yesu Kristo, lakini watu watoto ndani ya familia hiyo wote wamemwamini Bwana Yesu Kristo, na mmoja wao watoto ni wewe. Sasa baada ya kuombea roho yako, nani mwingine utakayemwombea kwenye hiyo familia? Ndio swali liko hivyo. Nipe jibu. Eh? Nani? Paza sauti nisikie. Pigie Mungu makofi ya shukrani.
Majibu kama hayapatikani mpaka umsikize wa Mungu kwa makini ndio upate jibu kama hilo. Yule mdogo wako ambaye naye amemwamini Bwana Yesu Kristo ndio utakayemwombea kwanza, kwa sababu yeye tayari amemwamini Bwana Yesu Kristo, inabidi umuombee kwamba asirudi nyuma, asidondoke, naye aingie mbinguni kwanza. Wewe wa kwanza, kisha mdogo wako. Sikiliza maneno. Mwingine anasema nitamwombea baba kwanza. Sio hivyo. Mama kwanza. Sio hivyo. Na hii swali uelewe vizuri. Kama mdogo wako hajamwamini Bwana Yesu Kristo, lakini baba yako kaamini, ina maana wa pili utamwombea baba yako, kwa sababu yeye naye ni mmojawapo wa wana wa nani? Wa Mungu. Swala sio baba mama. Je, amefanyika kuwa mmojawapo wa wana wa Mungu? Haijalishi ni baba, ni mama, wala ni haijalishi. Hata kama angekuwa ni mtumishi anayesaidia kazi ya nyumbani, ndio wa pili katika familia ambaye ameamini Yesu Kristo, wengine wote hamna kitu. Huyu ndio anatakiwa umuombee. Sema mfanya kazi anasaidia kazi ya nyumbani, nitakuwaje muombee? Mimi ya kwanza nitakuombea kwanza baba, mama na mdogo wangu. Wala sio hivyo. Wengine wanasema unapataje? Sema huduma ya ukuhani inaenda hivyo. Haya ukitaka kuyaona kwa makini, mwangalie Bwana Yesu Kristo alipokuwa anaomba, anawasilisha sala mbele za Baba mbinguni. Katika kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuiandika Yohana Mtakatifu mlango wa 17. Kasome pale. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 una mistari 26. Mwangalie Bwana Yesu Kristo kwanza anakwenda mbele za Mungu Baba, anaanza kwanza kuwasilisha sala kwanza kwa ajili yake yeye kwanza. Alafu anamaliza. Akishamaliza sema, na sasa Baba, hawa 12 ulionipa, hawa walioniamini ndo nawaombea kwanza hawa. Huyu mmoja tena najua mambo yashakuwa mabaya huyo, lakini hawa 11 ndio nawaombea kwanza, baada ya mimi kuweka mambo yangu sawa sawa. Hawa 11 ndio nawaombea kwanza, na tena najiweka wakfu kwa ajili yao. Sio kwamba watoe duniani, lakini naomba kwa ajili yao kwamba muovu asiwaguse hawa. Alafu asema, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwenye sala ya Bwana iko anasemaje? Asemaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapo anasema tuokoe na yule mwovu. Ile sala ya Bwana ni sala inayotakiwa kufanyika kila siku. Yaani siku ikishaanza ngwenje, ile ndio ufunguo. Mtu akikwambia ile ni ya kitoto, mwambie pole sana. Mwambie mpe pole, mwambie shauri yako. Nimesema riziki ya siku iko hapo. Kila kitu kiko hapo. Ile sala uione kama ilivyo. Kusanya zote unaweza kusanya, huwezi kushindana na ile sala. Kwa habari ya nini? Ufunguo wa siku uko pale. Piga Mungu makofi ya shukrani, nenda taratibu. Umeona eh? Huduma ya ukuhani umeisikia hivi? Roho yako kwanza, alafu wale wanaomwamini Bwana Yesu Kristo ndani ya familia. Ya tatu sasa ndio wale ambao bado. Tuko pamoja? Wale ambao bado wale ndio wanafuata kuja huku baada ya hawa kupeleka. Ulimsikia Yesu Kristo akasemaje? Baba, baada ya kuombea hawa 11, pia naombea na wale watakaoamini baadaye. Huduma ya ukuhani iko hivyo. Tuko pamoja jamani? Muulize jirani yako, mara mwisho lini ulisaliki hivyo? Mwambie, muulize. Mwambie wengine, unajua wengine hawana adabu mbele za Mungu. Anasali kuanzia asubuhi mpaka jioni, kitu kinywa anachoomba anaomba Mungu ampe shati, ampe suruali, ampe pesa. Ajabu kubwa. Ajabu kubwa. Wewe kwani mgeni wa kusikiza sala za watu? Mgeni wewe? Mtafutie wanaosaliki hivyo, atamtafutia. Umepotea sababu hawajui huduma ya ukuhani mtakatifu. Ya ukuhani nini? Mtakatifu. Hayo utaenda kusoma mwenyewe. Mimi naenda kasi, maandiko utaenda kusoma mwenyewe.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, huduma ya ukuhani inazungumziwa pale. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ukiuangalia mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, huduma ya ukuhani inatajwa pale. Roho yako, kisha roho za wale waliomwamini Bwana Yesu Kristo, alafu ndipo waombee wale ambao bado. Kufunga kwako kuna thamani ikiwa utapeleka sala sio kwa ajili ya vitu au vyeo, lakini kwa ajili ya roho za watu. Kwanza waliomwamini Bwana Yesu Kristo wasikose kuingia mbinguni. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Naenda kumaliza jambo la tatu. Tumetaja kuna kule kuwa mojawapo wa wana wa Mungu, kuna kule kuwa mojawapo wa makuhani wa ukuhani mtakatifu, kuna kule kuwa mojawapo wa wafalme wa ufalme mtakatifu. Wafalme wa ufalme mtakatifu. Mambo matatu nimetaja. Kuna kule kuwa mojawapo wa wana wa Mungu, kuna kule kuwa mojawapo wa makuhani wa ukuhani mtakatifu, kuna kule kuwa mojawapo wa wafalme wa ufalme mtakatifu. Sasa hii unisikilize vizuri sana, si rahisi. Si rahisi. Kwenye ukuhani kuna mambo haya mawili, kuna neno la Mungu, kule kujifunza, kulitekeleza na kulifundisha. Alafu kuna kule kuwasilisha sala. Tukitaka kuweka kwa maneno machache, kuna neno na sala kwenye huduma nini ya ukuhani mtakatifu. Sasa kwenye ufalme, kwenye huduma ya ukuhani mtakatifu, Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu. Ukishasema neno mkuu, yani hakuna mwingine. Sio sawa sana kusema mkubwa. Ukisema mkubwa ina maana kuna wakubwa wakubwa wengine wengi. Mkuu inakata maneno kabisa kwamba hapo hakuna mwingine zaidi yake. Kristo Bwana Yesu ni kuhani mkuu. Wanaomwamini Kristo Bwana Yesu wanafanyika kuwa makuhani katika ukuhani mtakatifu. Na jukumu lao ni kuhakikisha kwamba waliomwamini Bwana Yesu Kristo mbinguni hawakosi. Hayapo sana kwenye hii. Kuwa mojawapo wa wafalme katika ufalme mtakatifu, kuna majukumu haya mawili. Kuna vitu viwili ambavyo umepewa, ambavyo umekabidhiwa. Cha kwanza kinaitwa mamlaka. Kinaitwa nini? Mamlaka. Mamlaka kuu kupita zote, kwamba kiumbe chochote kinapokupinga wewe kinakuwa kinampinga Kristo Bwana Yesu. Kinapompinga Kristo Bwana Yesu, ina maana kinampinga Mungu Baba. Hiyo inaitwa nini? Mamlaka. Kwamba hairuhusiwi kiumbe chochote kilichopata kuwepo, kilichopo na kitakachokuwapo kukupinga wewe unaposimama katika jukumu lako kama mmojawapo wa wafalme katika ufalme mtakatifu, katika kuyatekeleza yale ambayo ni mpango wa Mungu Baba ya kwamba yatekelezwe. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Hiyo inaitwa mamlaka. Bwana Yesu Kristo anaielezea katika kina, mapana na marefu katika kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuiandika Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 16 hadi wa 20. Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 16 hadi wa 20, Yesu Kristo anaelezea kwa kina, mapana na marefu pale. Inaitwa mamlaka. Mamlaka iko kwenye mstari wa 16. Alafu kingine kinachokabidhiwa kinaitwa uweza. Tuko pamoja? Mamlaka na uweza. Sasa uweza unapofanya kazi lazima dunia ishangae, kwa sababu ni kinyume kabisa cha mazoea ya dunia. Tuko pamoja? Ukisoma kwa mfano kuhusu nani anaitwa Yoshua. Yoshua ukisoma habari zake, kuna wakati walikuwa wanapigana vita. Walipopigana vita usiku kaanza kukaribia jioni na zama, inataka kuzama jioni. Yoshua kaliangalia jua akasema, jua utasimama hapo hapo mpaka vita iishe. Afu jua likasimama kuchu hapo. Hayo sio mambo ya kawaida. Mpaka umejaliwa vitu viwili, mamlaka na uwezo wa Mungu, ndio jua liweze kusimama pale. Pigie Mungu makofi ya shukrani.
Sana hapo. Nataka nielezee kuhusu uelewe uweza. Hayo maneno sio madogo, makubwa sana. Hata yule mtu mchanga ndani ya ikulu ya uzazi kama amepewa maelekezo sawa sawa, shetani hawezi kumgusa. Yule mtu mchanga ndani ya ikulu ya uzazi anaweza kuwasiliana vizuri sana hata kuliko mtu ambaye ametoka nje ya ikulu ya uzazi. Hayo ukitaka kuyaona kasome kitabu cha Injili kama ilivyojaliwa kuandika Luka Mtakatifu mlango wa kwanza, wote kasome na wa pili wote soma. Hapa mambo yako pale. Sawa. Yohana Mbatizaji alipokuwa ndani ya ikulu ya uzazi na Yesu Kristo alipokuwa ndani ya ikulu ya uzazi, Yohana alikuwa amemtangulia Bwana Yesu Kristo kwa miezi 6. Waliweza kuwasiliana na kushangilia. Yohana akaanza kushangilia ndani ya ikulu ya uzazi, akasema yule ndio mwenyewe Bwana wa mabwana, mimi natangulia kueleza habari zake. Tuko pamoja? Mtu mtoto hata kama hajui kusoma na kuandika, kama amefunzwa na kuelewa kuhusu mamlaka na uweza ambao Kristo anamkabidhi kila mtu amwaminie, ni kwamba kwa taarifa yako, mtu mtoto anaweza akafanya mambo makubwa kuliko mtu mzima. Pige Mungu makofi ya shukrani. Haya maneno sio kitu, sio babaishi, yani ni halisi. Tatizo watoto wanateseka sana kwa sababu hakuna mtu anayewafunza kuelewa mamlaka na uwezo ambao Kristo anawakabidhi. Nasema ukweli. Tuko pamoja? Unaweza kuona kama hivyo wanacheza cheza na nini, lakini uweza wao wanaweza kumuelewa Mungu vizuri kuliko mtu mzima. Tatizo huwa hawapewi mafunzo. Mwambie jirani yako, mfundishe mtu mtoto kusali kama mtu mzima. Mwambie hivyo. Usimfundishe mtu mtoto kusali kama mwanasesere. Mwambie hivyo. Usimfundishe mtu mtoto kusali kama mwanasesere. Mwambie asikie. Mwambie. Fundishe mtoto kusali kama mtu mzima. Mwambie hivyo. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Taeleza hii siku moja. Siku moja watu watoto walikuwa wanatoka kwenye mafundisho ya neno la Mungu jioni. Masehemu sehemu kama za huko ambapo kuna vichakachaka. Baadaye hii inaeleza hii. Wengine waliwahi kusikia mfano, nimeutoa mara nyingi sehemu zingine. Wakati wanarudi wakakutana na vijana wakatili katika kijiji chao. Wale vijana wakamwambia, mnajidai sana nyie watoto, eti ati mmemwamini Yesu, kitu gani nyie? Tutakukomesheni. Vijana wakubwa wenye mabouncer vijana wakawatishia wale watoto, tutakukomesheni na huyu eti mmeakaka kaka nini nyie? Watoto wakasema, unasemaje? Sema tutakukomesheni. Wameshika mapanga na walikuwa vijana wakubwa. Tena walikuwa watoto, watu watoto wasichana na mvulana mmoja mdogo. Wakawatishia. Watishia. Wale watu watoto walikuwa wamefunzwa. Wakatulia na wakasema, Bwana Yesu, mwasikia wanatutishia. Sasa sisi kupitia mamlaka na uwezo uliotujalia tunaamuru ya kwamba wasinzie na wadondoke chini, walale fofofo. Ile hadithi, yani ghafla tu pu pu chini, wakadondoka kama magogo pu chini na mapanga yao, wakaanza kukoroma. Wale watu watoto wakasema ndio tumemaliza kazi, twendeni zetu nyumbani. Wakaondoka wakaacha. Ilikuwa jioni, jioni za huko. Wakaenda zao nyumbani wakalala. Kila mtu alienda nyumbani kwake akalala. Asubuhi wakaamka wakaanza kutembelea, anasema vipi, umefika salama? Ndio. Mambo yameendelea, sema nimefika salama. Hawakukufuata? Sema wanifuate wapi? Wakakaa, hebu tukaanza tukaangalie kule uwanjani, bado hapo waliondoka. Kaenda uwanjani wakaangalia kwamba sema hey, bado hapo wamelala. Wakasema he he he. Asubuhi umande wote wote umeishia kwenye miili yao. Wakaenda kumuona mwinjilisti, wakamwambia mwinjilisti, kuna vijana jana walitutisha, tukaamuru kwa jina la Yesu Kristo wasinzie fofofo na kudondoka chini walale fofofo. Tumeangalia kwa mbali inaonekana bado wapo uwanjani. Akasema, ni watoto mnazungumza nini? Mbona sikueleweni? Akasema ni kwamba jana walitutisha wale kulikuwepo na fulani na fulani, hawa vijana ambao hapa kijijini wanajulikana, walitutisha na mapanga. Tukamwomba Bwana Yesu kawalaza usingizi mpaka sasa hivi wako pale uwanjani. Yule mwinjilisti akaenda kuangalia, kwenda kweli wamelala kama magogo pale, wamelala chapa chapa. Akajaribu kuamsha, kuamsha imeshindikana. Akasema ngoja. Kijiji kizima kikaenda kapewa taarifa, wakaja na fimbo. Wakasema, mwinjilisti, hivi wamepatwa na nini hawa watu? Sema waliwatisha wale watoto walipokuwa wanarudi kutoka kanisani, wakamwomba Bwana Yesu, ndio hiyo imetokea. Sema wako wapi watoto? Sema wako pale. Sema hebu mwambie waombe kwamba Bwana Yesu amshe. Wale watoto wakatizama, akasema watatupiga. Sema hawawezi kupiga, sisi tuko hapa hapa na watatukoma leo, watakiona. Umeona? Wale watoto wakasema tuombe. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ulinzi wako, uwahurumie, wasamee, uwape tena kuamka hao waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Wakasikia wanajivuta kufungua macho. Walivyofungua macho kwanza wameshangaa kumekuwa asubuhi na jua limeshachomoza, alafu kijiji kizima kimewazunguka na fimbo ziko mkononi. Wakaambia ni hivi, akaambia vijana ni hivi, kila mmoja atalala, kila mzazi atapiga mpaka amalize anavyotosheka. Wakaanza kupiga kiboko kimoja kimoja, wanalia, alafu anaambia pishe na mie, nipishe na mie mzazi nije naambia wakome, hawana adabu hapa. Walitandikwa kweli kweli. Alafu akaambia tusikie mwagusa watoto siku nyingine, tutakuonyesheni adabu. Ndio ilivyofanyika. Tuko pamoja? Pigie Mungu makofi ya shukrani. Imeandikwa hivyo kwenye maandiko. Ningeweza kutoa mifano mingine mingi. Katika kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuandika Luka Mtakatifu, imeandikwa pale kwenye mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili, anasema amekabidhi nini? Uweza na mamlaka, mamlaka na uweza juu ya pepo wote na juu ya shetani. Kwa hiyo shetani asikutetemeshe, pepo waovu asikutetemeshe, hata wawe idadi kubwa kiasi gani, wasikutetemeshe. Narudia ya maneno, ndani mwako kuna Mungu Baba, kuna Kristo Bwana Yesu na kuna Roho Mtakatifu. Pigie Mungu makofi ya shukrani. Kwa hiyo uelewe kuhusu majaliwa hayo, mtu asikuyumbishe kwa habari ya dini, kwa habari ya dhehebu, asikuyumbishe. Asikuyumbishe. Tuko pamoja jamani? Jibidishe kusoma neno la Mungu na kulitekeleza. Katika kusali kwako angalia mambo makuu ya kumwomba Mungu. Usipoteze muda mwingi kuomba vitu vya dunia. Tuko pamoja? Pigie Mungu makofi ya shukrani. Hebu angalia ile kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuiandika Luka Mtakatifu mlango wa 9. Angalia kwanza pale mstari wa kwanza na wa pili hapo. Naona wengine bado wanafikiri sana. Nataka usome uangalie vizuri. Uangalie vizuri sana ili usibabaishwe. Kuna wengine bado wana mashaka. Umeona mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Injili kama alivyojaliwa kuandika Luka Mtakatifu. Angalia mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa kwanza na pili. Sema akawapa wale senashara, akawaita wale senashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Umeona? Akawapa nini? Uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Nukta. Iko hapo. Haijalishi wingi wa pepo waovu, haijalishi. Tuko pamoja? Kumbuka sema juu ya, usimuinamie pepo mchafu, usimfungie macho pepo mchafu. Unaposimama katika mamlaka, simama katika mamlaka kama mfalme. Tuko pamoja? Unapoongea na pepo mchafu, mwambie ewe pepo mchafu, toka nje ya mwili wangu na usiingie tena.
Kama yuko kwenye tumbo usimwambie toka ndani. Yuko ndani mwambie atoke nje. Tuko pamoja? Atoke nje na asiingie tena. Ndio hivyo. Yuko kwenye mguu, mwambie atoke nje ya mguu wako na asiingie tena. Yuko mgongoni, mwambie atoke nje ya mgongo wako na asiingie tena. Hakuna mjadala. So anze toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina. Hayo mababaishi. Acha kupiga bahati nasibu kwenye mambo haya. Hakuna bahati nasibu. Mambo ya bahati nasibu achana nayo. Nimesema kwa jina langu tatoa nini? Pepo. Wengine bado wana wasiwasi. Angalia kitabu cha Marko. Inabidi twende hapo. Marko mlango wa 16, hebu twende hapo. Marko mlango wa 16. Hii sehemu bado inatatiza wengi sana. Angalia Marko mlango wa 16 mstari wa 17 na mstari wa 17 mpaka wa 20. Angalia inavyosema. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wanaomwamini nani? Kristo Bwana Yesu. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina, tuko pamoja? Sikiliza kwa makini. Acha kutaja jina nusu la Yesu. Usiseme tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achana naye. Tuko pamoja?